Are you telling, like, what should they do to protect themselves against these wolves?
Yeah.
I call them wolves because you cannot do that as a man of God.
Kabisa. Kabisa. For sure.
You cannot.
Yeah.
Kama ni mtumishi wa Mungu kweli and you have conscience and you are filled with the Holy Spirit, there are things you cannot do.
Kabisa.
Sasa watoto wetu hawa wengine, they are vulnerable.
Yeah.
Unajua anointing ina attract.
Kabisa.
Ile wisdom ya Mungu aliyotupa ina attract.
Yeah.
Kwa hiyo wanapotuona they trust us, wanatuamini.
Mm. Yeah.
Yeah?
Kabisa.
Wanatuamini.
Yeah.
Kwa hiyo wakati mwingine wanakuja kwetu innocently kwamba this is my spiritual father, this is my pastor.
Mm. Yeah.
And they come to us and they release themselves to us.
Kabisa.
Alafu wanaishia kuwa misused.
Mm.
Unajua nilikuwa nasoma kitabu cha Timotheo.
Mm.
Paulo anamwambia Timotheo,
Mm.
wafundishe wanawake wazee, wawafundishe wanawake vijana.
Yeah. Yeah.
Timotheo was a pastor.
Kabisa.
Lakini when it comes to teaching wanawake vijana, Paulo anamwambia usiwafundishe wewe, wewe wafundishe wanawake wazee, alafu wanawake wazee wawafundishe wanawake vijana.
Mm. Yeah. Yeah.
Nilipokuwa nasoma lile andiko, nikaona that was the wisdom of God, kwamba sometimes it is better for a lady kama ana challenges ambazo ni ngumu kidogo, ambazo anahitaji consolation, anahitaji ukaribu, nafikiri it is the wisdom of God for an elderly woman to help her kuliko a man, kwa sababu ya ile emotional attachment ambayo inaweza kujengeka alafu ikazaa vitu.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. Kabisa. Ndio.
What do you have to say about that?
Yeah, kwanza ni jambo baya na nimeona hata umelisema kwa uchungu mkubwa.
No. No, kwa sababu these are my daughters and wanapita kwenye shida.
Nimehisi kabisa, nimehisi mpaka machozi kukutoka kwa hiki.
Yeah.
Ni jambo kubwa. Kwanza nianze kwa watumishi wenzangu wa kiume ambao mnanisikiliza wakati huu na mpo kwenye ibada hii au vyovyote vile, hata kama utakuja kuona baada ya miaka kadhaa, miezi kadhaa, siku kadhaa. Tumeitwa kuwalea hawa watoto wa kike ambao wamekuwa wakitukimbilia kama baba zao wa kiroho. Sasa tusitake advantage kwa sababu ya ile hali ya wao kutuheshimu, ile hali ya wao kunyenyekea chini ya mafuta ambayo Bwana ametupaka, kuwafanyia vitu ambavyo havimpi Mungu utukufu. Na ni kesi ambazo zimekuwa kubwa. Mtu anaweza kaenda ofisini kwa mchungaji, mchungaji akamfanyia vitu ambavyo havimpi Mungu utukufu. Na ni rai yangu sasa pia hata kwa mabinti na wamama, kwa sababu hii pia huwa inatokea hata kwa wamama pia, mabinti pamoja na wamama.
Pastor, unajua imefika mahali wanaume hawaamini wachungaji na wake zao.
Yeah. Kabisa.
The situation is that bad.
Yeah.
The situation is very bad.
Yeah.
Yeah, kwa sababu ya vitu ambavyo vimekuwa vinaendelea.
Yeah.
So umeanza kwa kutoa rai kwa watumishi.
Yeah.
Sana, una majeraha sana mwanangu. Dadi anakukumbatia umo tu.
Huko umetulia pale.
Utanyonyolewa.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Utajikuta umenyonyolewa na ukuwa na plani ya kunyonyolewa.
Ya kabisa.
Pastor.
Yeah. Kwa hiyo ni muhimu sana. Nashukuru sana, kitu ni kikubwa. Tunapokutana na watumishi, kuwa tuna nidhamu ile, jiamini, jione kwamba ni mtu wa Mungu hivyo, lakini pia usijichetue sana ile sauti umelegeza, unaongea kama namna gani hivyo.
Sasa pastor, si wanakuwa wako kwa dadi. Wanakuwa sasa kwa dadi pale, inabidi ajiachie, awe baby ili aonewe huruma.
Kabisa kabisa kabisa. Unaweza ukajiachia, lakini ukajiachia kwa kiasi, kuwa na uwiano na kuwa na mipaka.
Yes.
Ni baba zetu, lakini ni baba zetu ambao wana miili kama miili ya watu
Umesema statement ya muhimu sana, ukasema hao watu sio vyuma.
kabisa kabisa. Kwa hiyo ni vizuri tu kuwa na hiyo tahadhari, tuwaheshimu, tuwapende, tuwapelekee changamoto zetu na hivyo. Lakini pia kama kanisa unaloabudu au mahali unapochungwa, baadhi ya kesi ambazo unaona mama yako, mama mchungaji au mama wa kiroho hapo, kama ana kifua kikubwa cha kuhendo vitu kama hivyo, mara moja moja si vibaya ukashare kule.
Si vibaya.
Sishauri sana unapokuwa na changamoto au na vitu ambavyo vinahitaji msaada wa kiroho kushare na kila mtu kanisani. Tunatofautiana uwezo wa kubeba vitu.
Right.
Kuna mwingine unashare naye dakika moja hapa, lakini baada ya dakika 5 zijazo tayari kimeshasambaa kanisa zima.
Unakisikia kule. Right, right.
Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa na tahadhari na kumsikiliza Roho Mtakatifu kwamba ni nani ninaweza nikamfungulia moyo kwenye ile eneo.
Right.
Na kwa malezi ya kanisa, sisi kama watumishi, mtu wa kwanza kumfungulia moyo ni mchungaji wako, mchungaji wako au mama mchungaji ambaye yuko hapo, au ndio watu wa msingi.
Ni mchungaji wako. Mchungaji.
Na inapotokea umekutana na mtumishi wa ajabu ajabu kama hivyo, basi mimi ninawaomba wakati mwingine sio tu kukemea, wakati mwingine hata kuondoka ofisini. Kuna ofisi unaweza kaingia ukaona kabisa hapa hamna mtumishi wa Mungu, unaondoka tu, sababu dhambi pia inakimbiwa, ikemewi tu peke yake, tunakimbia pia kabisa.
Kuondoka. Hamna mtumishi wa Mungu ya. Inakimbiwa. Right, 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 right.
Yeah.
Wow. Na pastor, nafikiri pia sio tu kwa watumishi, si huku makanisani tuna vijana wengi wa kike wameokoka, alafu wanakutana mkaka, wanakuwa na maombi yao ya kufunga. Alafu kaka anasema njoo tufungulie kwangu kwenye geto langu. Dada anaenda pale kwenye geto. Unaona kabisa mko kwenye maombi mnanena kwa lugha, kaka macho yanageuka, yanaanza kugeuka, we umo. Pastor, what do you have to say about that?
Kwanza itakiwi hivyo. Uwezo ukaenda kwenye chumba cha kijana au binti ambaye hamjaoana na vitu kama hivyo, alafu mmeenda wawili, angalau hata mwe zaidi ya watu wawili watatu hivyo, lakini kiushuhuda tu, hata kawaida tu kwenye maadili yetu inakuwa haijakaa vizuri.
Yes.
Na tuna kizazi ambacho watu hawana Mungu kwenye level hiyo ya kustahimili kukaa na wewe akakaa na wewe hivi, na maanguko mengi yametokea namna hiyo.
Hiyo temptation.
Mimi huwa wananicheka. Mimi nilikaa kwenye uchumba na mke wangu huyu miaka 3 na miezi 6. Kwa hiyo miaka 3 na miezi 6 sikuwahi kumshika hata mkono hivi. Kwa mara ya kwanza nimemshika mkono wakati namvisha pete ya uchumba.
Wow. Wow.
Ndani ya miaka 3 na miezi 6. Na ndani ya miaka 3 na miezi 6 nimekutana naye mara 4.
Wow.
Mara 2 kwenye ofisi ya mchungaji wake wa vijana, sebule ya mchungaji wake wa vijana kwenye hilo kanisa mahali fulani. Mara 2 kwenye ofisi ya baba yake mzazi.
Wow. That was the highest level of discipline.
Ni neema ya Mungu.
Sasa pastor, vijana watasema sasa mlijuanaje? Maana lazima tujuane, tufahamiane, tuwe na ule urafiki.
Kabisa kabisa.
Sasa kama mmeonana mara 6 tu, mlijuanaje pastor?
Kabisa. Mimi tulikuwa tunatumia sana simu, mimi na yeye kuongea sana kwa njia ya simu.
Okay.
Na sikuona kama kuna jambo la ajabu wakati ule wa uchumba, maana nilikuwa najua atakuwa mke wangu na nini hivyo, na kwa nature pia ya huduma ya kwangu na huduma, maana naye ana huduma kubwa tu, Mungu amempa huduma kubwa, tukaamua kujiwekea hiyo nidhamu. Tulionekana washamba wakati ule, lakini sasa tuna enjoy kwa sababu kila mtu anakuwa kama ana surprise kila siku mwenzake ana surprise mpya. Hatukucheza cheza sana kule, hatukuwa na hayo mazoea kupita kiasi na vitu kama hivyo. Imetusaidia kwa kila siku tunaonekana kama wapya.
Wapya.
Akiniona nimetokea na hiki, ambia wewe basi tu. Yeye anaona kama vigeni, mimi wewe naambia wala si vigeni, ni vile tu hatukujiachia sana kule
Ni kwa sababu hatukuwa karibu sana. Wow.
Swali la mwisho kabisa, Pastor. Kuna kijana anatutazama hapa, labda ameshaharibu somewhere, labda ameshazaa kabla ya ndoa, labda ameshafanya haya mambo, labda na mtumishi wa Mungu mahali, yani kuna makosa fulani ameshafanya na anajilaumu, anaona sasa itakuwaje maisha yangu, bla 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 bla.
Yeah.
Unamwambia nini huyu kijana wa hivyo?
Kwanza Mungu wetu ni Mungu wa rehema.
Amen.
Mungu ni Mungu wa rehema, na usijione kama upo kwenye kongo ambalo huwezi ukatoka. Unapoamua tu kumrudia Mungu kwa toba, yeye huwa anaturehemu na tunarudi tena kwenye nafasi. Na niwatie moyo pia vijana, nimeona kuna wimbi la vijana hawataki kuwaoa wa mabinti ambao huko nyuma wamewahi zaa, labda kwenye pita pita zake na hivyo ameipata mtoto wake hivyo na mambo kama hayo. Jamani, tukishaokoka bila kujali nini tulipitia nyuma, tunakuwa viumbe vipya.
Yes. Yes.
Na ni wazi kabisa Mungu anaweza akakuonyesha binti ambaye tayari ameshawahi zaa huko nyuma lakini hakuolewa.
Yes. Yes. Yes.
Kwa ni vizuri tu kuwa na maturity ile ya ndani na kumsikiliza Mungu hivyo.
Yeah.
Kwa niwatie moyo vijana, msiogope bwana. Ukiona Mungu amesema na wewe kwa habari ya dada fulani pale kanisani ambaye amewahi zaa huko nyuma, au kijana ambaye amekuja pita pita zake kule aliwahi zaa na hakuwahi oa na hajawahi oa mpaka wakati huo na amekupenda wewe, usije ukakemea ukasema majini. Wengine sio majini, inawezekana ndio Mungu ameongea, amekuandalia mtu huyo kabisa kabisa.
Ndio Mungu aliyemwandaa kwa ajili yako. Amen. Hallelujah. Ninaamini kabisa kwa maswali haya mawili matatu ambayo tumemuuliza mchungaji, umeokota kitu cha kukusaidia. Tutaenda kuingia kwenye kuabudu kwa kifupi sana, halafu Baba atatuongoza kwenye maombi sawa sawa na Roho Mtakatifu atakavyoachilia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo right now anza kujiandaa, tunaingia kwenye kile kipindi cha pili au ile session ya pili ya tifua tifua. Mnajuaga maombi yetu ya Alhamisi tunakuaga na session ya kulipua, kutifua tifua. So we are going to sing a worship song, praise and worship team, tupate wimbo wa kuabudu, alafu wakati tunaweka mazingira sawa na watu wa media. Nimeona watu online walikuwa wanalalamika sauti, kuna wakati walikuwa wanalalamika sauti. Naomba tuseti vizuri kabisa ili mtumishi wa Mungu atakapopanda kwa ajili ya kutuongoza kwenye session ya maombi kusiwe na changamoto ya sauti isikike. Na wewe naomba hapo nyumbani ulipo unafuatilia ibada hii, get ready to pray because we are going into a second, I mean the last session ya maombi. Kwa hiyo popote ulipokuwa umefungwa, una kifungo chochote, una changamoto yoyote, Baba atatuongoza kwenye maombi na itakuwa baraka. Amen. Hallelujah. Praise and worship team, give us a worship song tunapojiandaa kuingia kwenye session ya maombi.